Uncle Shamte ameamua kumwaga mboga bila kumwogopa Mama Dangote, na hii imetokea baada ya Uncle Shamte kuendelea kuwaposti watoto wake ambao walikuwa wameendelea kuwaposti kupitia IG yake. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma, na hii ikaendelea kusababisha kuwa idadi ya watoto wa Uncle Shamte imefikia watoto wanne, huku mtoto mmoja aliyemkataa ameibuka tena na kusababisha hofu kubwa kwa Mama Dangote. Asante sana, naitwa Kim Media. Asante kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa. Mchongo unaitwa Kim Media. Sasa jukumu lako ni moja tu, hakikisha kwamba una show love kwa kusubscribe, kwa kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata zile story zote kali ama matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media. Nazungumzia kwamba kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unakuwa kwanza kabisa kuyapata. Sasa sijui unataka chingine kitu gani chingine ambacho labda kinaweza kukupa furaha katika maisha yako. Asante sana kama umesubscribe, lakini pia asante kama utakuwa una like na kucomment kupitia Kim Media. Utakuwa umetisha kina mwanaume, utakuwa umefanya mara mbili ya kile ambacho umekifanya. Yaani unaweza kutupa furaha kina mwanaume, unaweza kushow love kwa kusubscribe, kwa kulike na kucomment, unakuwa unatisha kina mwanaume. Inakuwa ni amazing. Sasa jukumu letu pia sisi ni moja tu, hakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusogezea kile ambacho unakuwa unakihitaji. Sasa tunaingia katika chochoro zote za Tanzania, alafu tunakusogezea matukio yote makali, unakuwa ni wa kwanza kabisa. So mchongo ni kwamba kuendelea kukaa na sisi. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma ya kipaza. Asante na baki na sisi. Yes, bana, unapozungumzia kwamba kuongelea kuhusiana na watoto wa Uncle Shamte, unakuwa unazungumzia upana mrefu kidogo ambao mara nyingi sana watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu kuhusiana na familia ya kwake Uncle Shamte. Sasa watu walikuwa wanauliza mambo mengi sana kuhusiana na Uncle Shamte, hasa kuhusiana na kile ambacho kinatokea hasa sasa hivi ambapo ameanza kabisa kuonyesha kwamba ana mfululizo fulani hivi wa kuiposti familia yake ambayo tangia zamani tulikuwa tunahitaji sana kufahamu familia yake kwa undani kabisa, Uncle Shamte, watoto wake na nini na nini. Sasa jamaa ameamua kabisa kumwaga mboga kwa kuendelea kuwaposti watoto wake kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku hii ikaleta mambo mengi sana ambayo labda watu wakawa wanaona kwamba kuna kitu kibaya ambacho kinaweza kikatokea pale ambapo Mama Dangote akaendelea kuona mfululizo huu wa watoto wa Uncle Shamte ambao anaendelea kuwaposti. Lakini wengine wakasema kwamba hapana, kitu ambacho anakifanya Uncle Shamte labda Mama Dangote mwenyewe anakifahamu, kwa sababu hawa ni watu wawili ambao wapo katika ndoa na ndoa yao sasa hivi imefikia zaidi ya miaka 3. Na sasa kwenye kile ambacho anakifanya, kama unavyojua Uncle Shamte ni mtu ambaye inaonekana kabisa na anamsikiliza sana Mama Dangote kwa kile ambacho kinaendelea, sababu jamaa yupo pale, yani kama ni mtu fulani hivi ambaye analishwa na Mama Dangote. Kwa hiyo inawezekana kwamba kile ambacho alikuwa anataka kukifanya labda alizungumza na Mama Dangote kabla ya kukifanya. Kwa hiyo ruksa za Mama Dangote ndicho ambacho kikamfanya Uncle Shamte aposti wale watoto wake ambao wamewaposti. Sasa kwenye picha zote ambazo wamewaposti, aliwaposti watoto wawili ambao ni mmoja wa kiume mwingine wa kike, ambao hawa ni wakubwa na rika lao linaonyesha kabisa ni watoto fulani hivi ambao wana umri fulani hivi wa kukua na nini na nini. Lakini kuna mtoto huyu mmoja ambaye ni mwanafunzi ambaye story yake ilizagaa kinoma noma pale ambapo tulimuona, na ni mtoto ambaye anaonekana kabisa amefanana sana na Uncle Shamte. Mambo akawa ni mengi kinoma, yani damu yake kabisa kabisa kabisa. Hapa hauwezi ukapepesa macho kama issue ya Diamond Platnumz na Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo huyu ni mtoto kabisa wa Uncle Shamte ambaye tulimuona jamaa anaonekana kabisa damu yake huwaga ni kali kinoma noma, kama unavyomuona mwanafunzi huyo ni mtoto wa Uncle Shamte. Sasa idadi ikafikia watoto watatu. Watu wanaojiuliza maswali kuhusiana na mtoto huyo ambaye anakamilisha namba zikafika 4. Nazungumzia kwamba mtoto wa 4 wa Uncle Shamte ni mtoto mdogo ambaye mara ya kwanza kabisa tulifahamu historia yake pale ambapo mwaka 2020 mama yake alijitokeza na stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma, lakini pia Uncle Shamte akaibuka na kuonyesha kwamba alikuwa na hasira sana kwa kile ambacho kimetokea. Sijajua kulikuwa kuna tofauti gani kati yake pamoja na yule mama mtoto ambaye inasemekana kwamba ni mtoto wa 4 wa Uncle Shamte, na mwisho wa siku mpaka kupelekea Uncle Shamte akaonyesha kukasirishwa sana na nini na nini. Mwisho wa siku akaenda kutafuta cheti cha ndoa na akasema kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye labda yuko katika maisha yake zaidi ya Mama Dangote. Na mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini Wakurungu akasema hapana, hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Inawezekana kwamba Uncle Shamte kumchukia yule mama wa mtoto, lakini pia kumchukia mpaka mtoto kinasababishwa na kusema kwamba labda Uncle Shamte aliona kabisa yule mwanamke alikuwa anaenda kumharibia kwa Mama Dangote, kwa sababu Uncle Shamte ni jamaa fulani hivi ambaye labda alitumwa hela, yani kwenye watu ambao wametumwa hela, Uncle Shamte ni jamaa ambaye ametumwa hela kinoma noma, na yuko katika familia ya Mama Dangote kwa ajili ya kujipatia kitu, yani yupo kwa ajili ya kitu.
Ndio maana akaona kama design fulani hivi kama yule mwanamke anakuja kumharibia na nini na nini, ndio maana alikuwa amekasirika kinoma noma. Na inawezekana kabisa hii issue ya Uncle Shamte atakuja kabisa baadaye kuja kumtafuta huyu mtoto wake ama damu yake. Bwana wanasemaga kwamba damu huwaga hazipotei. Kwa hiyo kuna nyakati labda jamaa anaweza akaenda kupata hii damu yake. Na nikukumbushe kwamba mwaka 2020 bana kulikuwa kuna stories za kusema kwamba labda Mama Dangote na Uncle Shamte wangeachana kabisa kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Ugomvi ulizidi kuwa mkubwa pale ambapo yule mwanamke alijitokeza na akaendelea kuzungumza mambo mengi sana, na mambo ambayo alizungumza alionekana ni mambo ya ukweli ambayo yakapelekea kabisa kufanya wawili hao kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte kuonekana kwamba wapo katika sehemu mbaya. Anazungumzia kwamba kulikuwa kuna tofauti kubwa sana ambazo kwa namna moja nyingine pale ambapo Uncle Shamte labda asingefanya kile ambacho alikifanya kumkataa yule mwanamke, basi pale ndipo ambapo labda ungekuwepo ni mwisho wa Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Lakini mwisho wa siku swala liliisha vizuri kabisa na Uncle Shamte alikataa damu yake, lakini pia alimkataa yule mwanamke. Lakini watu wanasema kwamba kitu ambacho kipo uwaga lazima basi kinakuwaga kinaleta mambo fulani hivi ambayo yanakuwa sio mazuri. Yaani siku zote uwaga wanasema kwamba ukweli uwaga unauma, na ukweli bana, unapozungumzia ukweli uwaga unasababisha kufanya mtu ajisikie vibaya sana na apate hata hasira kwa kile ambacho kinaongelewa. Na ukweli wa yule mwanamke ndio ambao ulimfanya Uncle Shamte akasirike kinoma noma mpaka akaamua kufanya yote ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, halafu muda mchache. Hakikisha una subscribe, una like na comment kupitia KIM Media ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata ile michongo mikali yote kupitia KIM Media. Unakuwa ni wa kwanza kabisa, tunakumilikisha na sisi tuna show love kwako kwa kuendelea kukusogezea matukio yote makali hote ambayo anafanya vizuri kila mwanaume katika nchi ya Tanzania 255. Sasa jukumu lako wewe ni moja tu, hakikisha kwamba una subscribe, unagusa alama ya kengele hapo chini na unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa 2021. Usiwe mchoyo, hakikisha una share kwa rafiki zako kile ambacho nakitazama, alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa yani kupata zile best kutoka kwenye brand kubwa kinoma noma, anazungumzia KIM Media. Asante sana kwa kuichagua, umeitisha kinoma noma, kama una like na kucomment. Asante kwa time yako. Mimi naitwa Otman Rogers, nyuma kipaza. Kwa heri sana.